Alivyo. Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo kwangu?
Ni habari za Musa akiwa na wana wa Israeli, akawa na waasa wasimsahau Mungu. Ni habari za Musa akiwa na wana wa Israeli, akawa na waasa wasimsahau Mungu aliyewatoa kwenye mateso makali, hata kwenye vita aliwatoa salama, aliyewavusha bahari ile ya Shamu, akawahamisha Misri kwenda Kanaani. Kumbukumbu 4:7, Musa anasema Mungu wetu ni Mungu aliye karibu na sisi.
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo?
Taifa gani lililo na Mungu kama wa kwangu? Ni nani aliye na Mungu mzuri kama wangu?
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo?
Aliye na Mungu msikivu kama wa kwangu? Ni nani aliye na Mungu mpole kama wangu, ambaye nikimuita yeye anaitika?
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo kwangu?
Bali alikuwa ni Mungu wa watu fulani, walimwomba wakajikatakata na nyembe. Jamani, walimwomba, walimwomba toka asubuhi hadi jua linazama, lakini mwisho wake hakutoa majibu yoyote. Huyo ni Mungu wa taifa lingine, afanani na wangu. Nami leo natangaza, Mungu wangu yu karibu nami muda wote, ukitaka nawe njoo, njoo. Mungu wangu habagui, anawasikia wote.
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo?
Lililo na Mungu wa kweli kama huyu wa kwangu.
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo?
Mungu wangu si kipofu, yeye anaona. Mungu wangu si kiziwi, anasikia.
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo kwangu?
Mungu wangu sio bubu, anaongea, anatenda kwa wakati. Aiye, mwite na wewe. Yelelelele.
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli aliye karibu nao kama Mungu wangu alivyo?
Lililo na Mungu wa kweli kama huyu wa kwangu.
Ni taifa gani lililo na Mungu wa kweli
Mungu wangu si kipofu, yeye